Imeandikwa kwamba moto unawaka kwa kasi, basi utazimika kuni zikiisha. Hakika kuni zimeisha. Miji imetulia sasa, kila mmoja kamaliza jambo lake. Naam, kweli wamemaliza, ila miji iliwaka sana moto. Nikimaanisha wiki ya Mwananchi na Simba Day rasmi zimekamilika, na ni sahihi tumeona wapi panavuja na wapi maji yanapita. Wiki mbili nyuma wananchi Yanga walifanya tamasha lao, huku siku ya jana Simba walitamatisha pia jambo lao. Hizi ni sherehe rasmi za timu hizo kuwatambulisha wachezaji wake ambao wamekuwa ni utaratibu wa kila mwaka kwa vilabu watani wa Tanzania. Na nafikiri ni utamaduni wa kipekee huu duniani. Nisahihishe kama nitakuwa nimekosea. Hebu niambie, nianze na nini? Ubunifu, mbwembwe au burudani za wasanii au performance za wachezaji wapya wakiwa kiwanjani? Ila leo nataka kutoa tuzo ya shabiki bora wa haya matamasha kwa sababu yalikuwa wazi, kila mmoja wetu kaona. Kuhusu ubunifu, naomba tuwape maua yao viongozi wa Simba. Hakika walikuja na ubunifu ambao kila shabiki wa Simba alitamani kuliona hilo, na likatimia hapa. Nazungumzia aina ya uandaaji, promo zilizotumika. Mara Kibegi, mara King Kiba kuhamia Simba. Ila kimewavutia zaidi mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Shabiki alikuwa lazima aende kiwanjani akashuhudie mwenyewe. Ukizungumzia mbwembwe, kwa Yanga ndio zimelala. Skudu Makudubela alitikisa nchi nje na ndani ya uwanja. Hakika ni mtu wa burudani kama alivyompatia cheo cha waziri wa raha pale Jangwani. Kwenye burudani ya mziki hapa ni kama Mayweather na Muhammad Ali. Nashindwa kufahamu nani bingwa kila siku. Maana wananchi walikuwa na wasanii wengi, kila mmoja ametoa burudani ya kutosha. Ila kwa wana Msimbazi kulikuwa na idadi chache ya wasanii waliobeba burudani kubwa iliyoongozwa na Mfalme Alikiba. Kiukweli hapa wote wamefanya poa, mashabiki wao wameburudika. Jambo kubwa ni performance zao kiwanjani. Hivi ligi yetu ni ngapi kwa ubora Afrika vile? Maana sasa ninaona kuna bonge la bato kwenye pichi, sababu timu zote zimesajili vifaa, yani ndani ntiti, nje ntiti. Nashindwa kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja hapa, maana Skudu kashangiliwa sana na wananchi. Miquissone pia uwanja uliitika jina lake lilipotajwa. Gift Fred, kijana mdogo aliyesajiliwa eneo la kati na Yanga msimu huu, akionyesha acheki na mtu pale nyuma. Ila Simba kuna Che Fondoh Malone, nicknamed as Electricity Wall, yani ukiugusa tu unakula shoti. Wamemaliza salama matamasha yao. Sasa macho na masikio tu yapeleke Tanga kwenye michezo ya ngao ya jamii, huko ndio kivumbi kitaonekana. Nani mwingine anayetamani kuwaona watani wakutane? Tuione hii burudani mapema. Basi tukutane Tanga kwenye ngao ya jamii. Mimi naitwa Dally, wananiitaga DALLY Designer.